صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك توابنا دمنا إليك يا وهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tukinuilia kufundishana na kuelezana na kufahamishana na kunufaishana na kuhimizana katika kutekeleza na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushikana na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiendelea na kitabu chetu cha Al-Ghayatu wa Taqrib, kitabu cha fiqh cha Sheikh Al-Qadhi Ahmad bin Hussein Abi Shujaa, ambacho kitabu hichi kama tulivyoelezea ni kitabu muhimu, ni kitabu ambacho kimekusanya mambo mengi sana. Tulielezea katika siku zilizopita namba ambazo ziko katika Qur'ani tukufu, idadi ya sunna, idadi ya rakaat, idadi ya arkan ambazo ziko katika sala za kila siku, ili kusudi kuweza kukumbushana kwamba ni lazima hizi idadi zote zihifadhiwe. Wakati mtu akiswali ajaribu atekeleze kila kitu. Ukiambiwa kwamba rukni ziko ni 126, ni rukni 126 zote katika sala tano, basi ujue leo nimetekeleza nguzo ngapi. Rakaa ni 17, ujue leo nimeswali rakaa ngapi, ili uwe kweli umetimiza zile swala zinazotakikana kwa kila Muislamu kwa kila siku. Atuelezea mualif baada yote hayo, waman ajaza, mwenye kushindwa, anil qiyami, kusimama katika fil faridha, katika sala ya faradhi, salla jalisa, ataswali kwa kuketi, ataswali akiwa kwa kuketi, kwa kukaa. Waman ajaza, na mwenye kushindwa, anil julusi, na kukaa, salla mudtaji'a, ataswali kwa ubavu, ataswali kwa ubavu. Ikiwa mtu ataka kuswali lakini hawezi kutekeleza swala yake sawasawa kama anavyotakana, kwamba atakana asimame, lakini kusimama hawezi. Kwa hiyo wakati kama ule ataruhusiwa kuketi, akae chini na huku akiswali, akitekeleza swala yake, maadamu akiwa atakuwa atasimama itamdhuru, itamtia taklifu katika afya yake. Na ikiwa imeshindikana hata huko kwa kuketi, akaona mimi nikikaa kikawaida pengine pia itanishinda, basi ameruhusiwa kuswali kwa ubavu, alalie ubavu moja asali. Na ikishindikana kwa ubavu, hata kwa kulalia mgongo pia yaruhusiwa. Muhimu kwamba ndicho ulichokiweza. Ikiwa pengine kwa kulalia ubavu mmoja pia wasumbuka, basi lalia mgongo wako uangalie juu, pia sala yako itakubaliwa. Muhimu iwe ndiyo kiasi ulichoweza. Na hiyo ni katika swala ya faradhi. Ama swala ya sunna, mtu si lazima kusimama, ni sunna sana na ndio ukamilifu wa swala mtu asimame, lakini sio lazima. Mtu aweza kuswali kuanzia mwanzo katika sunna, akaswali kwa kuketi tu moja kwa moja bila dharura. Amechoka tu, yeye mwenyewe ajisikia amechoka, ataka kuswali lakini hataki kufuata swala, basi naswali kwa kuketi. Mathalan kama tarawehe, imeswali tarawehe imekuwa ndefu, aweza kuona kwamba mimi bora niendelee, siache tarawehe kabisa, bora niendelee kwa kuketi, itakuwa imenisaidia kumaliza hili jukumu, kama hii sunna kuitekeleza. Na mwenye kushindwa kabisa, basi aweza kuswali hata kwa kuashiria. Ikiwa imeshindikana kabisa kuswali kwa kuketi au kwa kulala, Basi waweza kuswali hata kwa kuashiria. Utalala hivi uangalie juu, baadaye uinue macho yako uashirie kwa macho au kwa kichwa, vile utakavyokuweza. Miguu yako utaelekeza kibla, utalala namna hii, uangalie juu na miguu elekeze kibla, alafu utakuwa ukiashiria vile utakavyokuweza, kwa mikono, kwa kichwa, ama hata kama kwa macho. Na ikishindikana, pengine huwezi chochote, mwili wako haukusaidia, hata macho huwezi kuchezesha, basi hata kwa nia utatia nia tu kwamba sasa mimi na rukuu, subhanallah rabbil azim bihamdi, subhana rabbil azim bihamdi, subhana rabbil azim bihamdi. Sasa naitadili sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu mila as-samawati mila ardi mila ma shay'in ba'dahu, mpaka mwisho zile zote atahiyatu na alhamdu utakuwa zote unaziswali, utazileta vile utakavyokuafikiwa. Muhimu kile utakachokifanya ndipo mwisho unaporuhusiwa na afya yako na sharia nayo ya kuruhusu. Tuambia Mtume sallallahu alaihi wa sallama, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jamb. Atuelezea Mtume kwamba tuswali kwa kusimama, ikishindikana basi ni kwa kuketi, na ikishindikana basi ni kwa upande. Hiyo ndio sehemu ambazo atakana mtu mambo ambayo mtu atakana afanye ikiwa ana dharura ya kutekeleza swala kikamilifu. Ikiwa aweza, bora aende katika ile hali ambayo ni ya ukamilifu zaidi. Na kuswali chini ni bora kuliko kuswali juu ya kiti. Kuswali chini kama kwa mtu haitomkalifisha kuswali chini ni aula, lakini pengine ikiwa mtu aona kwamba kuswali chini italeta shida zaidi kuliko kuswali juu, basi aruhusiwa kuswali juu ya kiti. Lakini kuswali vile vile kimaumbile Mungu alivyokujalia ndio keti, lakini usiketi juu ya kiti kwanza, keti chini kabisa. Ukiona kwamba kuna shida bado napata, basi hapo na kuna mashaka na uzito, basi hapo waruhusiwa keti ula kiti. Walmatruku min as-salati thalathatu ashya. Maudhui mengine ni masala ya mtu kusahau ndani ya swala. Ukasahau ndani ya swala ukawacha baadhi ya vitu. Atuambia vitu vinavyoachwa ndani mwa swala ni sampuli tatu, ni mambo sampuli tatu. Moja ni fardhi wa sunna wa haia, ni faradhi na sunna na haia, mapambo ya swala. Sunna faradhi ni hizi arkani ambazo tunaambiwa ni kurukuu na kusujudu na kusimama na kuleta alhamdu na kuleta tahiyatu. Hizi ni ndio faradhi ambazo ndizo arkani. Ama sunna ni hizi ambazo ni abaadhi, kama tahiyatu ya kwanza, kama kuleta kunutu katika alfajiri, ama kuleta kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa sallama katika tahiyatu ya pili, ama katika kunutu ya alfajiri. Hapo hizi zaitwa abaadhu salati. Wa haia ni sunna za kawaida nyingine, kusema Allahu Akbar, kusema subhanallah bihamdi, kusema zile dhikari nyingine, rabbi ighfirli warhamni, kuna kuleta dua iftitahi, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, zile nyingi ziliomo ndani ya swala, ama kuweka mikono hapa ukasahau, ama kuinua ukasahau kuinua mikono vile inavyotakikana, ama kunyosha kidole ukasahau vile inavyotakikana kunyosha. Mambo mengine ambayo ni sunna zilizoko ndani mwa swala. Kwa hivyo ziko sampuli tatu. Falfardhu, faradhi, la yanubu anhu sujudu sahwi, haiketi pahala pake na sujudu sahwi. Haiwezi ikaja sujudu sahwi ikashikilia pahala pa nini? Pahala pa faradhi. Ukiwaacha faradhi, atuambiaje? Bal in dhakara, bali akikumbuka, wazamanu karibu, na zama ziko karibu, atabihi, ataileta, wabana alaihi, na atajengea swala yake juu yake. Yani mtu uko amemaliza swala akakumbuka kwamba mimi nafikiri naona kwamba sujida ya pili katika raka ya kwanza sikufanya nini, sikuileta, basi itabidi arudie ile sujida ambayo ameiwata, kisha baadaye atatimiza baada yake, atatimiza baada yake. Na hapo Itakuwa sasa ile sijda ya kwanza haikuwa, raka ya kwanza haikuwa, lakini raka ya pili itakuwa imetekeleza nyuma, na raka tatu imetekelezelea nyuma, na raka nne imetekelezelea nyuma. Bado atakuwa na raka ngapi? Ana raka tatu. Akimalia, akikumbuka, atarudia sujuda sijda ile ambayo ameiacha, baadaye ataketi tahiyatu, atarudia salamu, itakuwa sasa amekamilisha kisawa sawa. Tumefahamiana? Mtu ameswali, baada ya kuswali amekumbuka kwamba nilikuwa kuna kitu nimekiwacha mimi cha muhimu cha fardhu, basi atakirudia kile kitu. Ikiwa kile kitu kimekuja chengine baada yake, kile cha baada yake kitachukua jukumu la kule nyuma, kitaketi pahala pa kile alichokiwacha nyuma. Atamaliza swala yake, itakuwa hajatimiza vile inavyotakikana. Kama tulivyosema, sajda katika raka ya kwanza amesahau sajda moja, yeye ameketi amesujudu sijda ya kwanza, au pengine sijda na jalsa baina sijdateni pia amesahau. Amesujudu sijda ya kwanza, akimaliza Allahu akbar, amesimama moja kwa moja, amerusha si julus baina sijdateni, amerusha na nini? Amerusha na sajda nzima, ni hakuileta, amesahau. Sasa hapo tutamwambia mtu kama ule, ile raka yako ya pili imerekebisha nyuma. Raka yako ya pili tutahesabu kama kwamba ndio raka ya kwanza sasa, na raka yako ya tatu tutahesabu kama kwamba ndio raka ya pili, na raka yako ya nne itakuwa kama kwamba ndio raka ya tatu. Inuka usujudu tena sajda ya pili, uketi jalsa baina sijdateni, alafu usujudu sajda ya pili, alafu leta tahiyatu, upige salamu, iwe sala yako imekamilika. Hivyo ndivyo inavyotakana ikiwa zamanu karibu, ikiwa zama ni karibu. Lakini mtu ameswali msikitini kisha ametoka mkwenda zake nyumbani huko, akakumbuka baadaye, atarudia swala nzima. Mfahamiana? Atarudia swala nzima, ataanza upya, la yabni alayhi, hatoijengea kile ambacho alichokipata aendelee mbele, ataanza kuanzia mwanzo. Ikiwa mathalan zama zimekuwa zirefu, lakini lau baina ya kwamba yeye alikuwa amekosea katika sala na baina ya kukumbuka ni hapo kwa hapo, hapa hapa msikitini, mimi nimeswali vipi? Amekosea. Pale pale atasimama. Na zama zenyewe ni urfu, ni dasturi tu, kiasi cha kufikiria kwamba hii itakuwa ni muda mrefu ama si muda mrefu kidasturi. Inawezekana pengine wakati mwingine ikawa ule muda umekuwa mrefu na hali si mrefu, pengine umekwenda chooni, umetawadhi, umefanya mambo mengine, umekula, pengine kwa muda wa dakika 10 tu, lakini pengine dakika 10 nyingine wewe zote umezimaliza pale pale msikitini, pale pale msikitini, ukiangalia kama kwamba bado uko ndani ya ile swala, hujafanya kitu cha tofauti yoyote, basi pale uweze ukainuka. Almuhimu ni kwamba ni masala ya urfu. Kwa hiyo alfardhu la yanubu anhu sujudu sahwi, faradhi haishikiliwi nafasi yake na sujudu sahwi. Bal in dhakarahu, bali akiikumbuka, wa zamanu karibu, na zama zikiwa ziko karibu, yani ule muda tangu asahau mpaka akumbuke ni karibu, atabihi, atakileta kile alichokisahau, wa bana alaihi, na atajengea juu yake, wasajada lisahwi, na atasujudu kwa ajili ya sahwi, atasujudu kwa ajili ya sahwi. Lakini sujudu sahwi haimaanishi kwamba itakuwa ndio imeshikilia ile fardhi ambayo alikuwa amesahau. La, fardhi lazima ulete, na sujudu kama kafara tu kwamba wewe umesahau, umsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba msamaha kwa lile ambalo umelikosea. Mtume sallallahu alayhi wa sallama aliulizwa na masahaba aliposahau kuswali raka mbili, wakamuuliza anukisati salatu, swala imepunguzwa? Mtume akauliza masahaba, yeye mwenyewe alikuwa kama kwamba hakumbuki. Kweli asadaka Dhulyadaini, huyu jamaa alioniuliza ni mkweli? Walipomsadikisha masahaba, akainuka akatimiza raka mbili hapo hapo, baada ya kuwa ashazungumza. Maanake aliinuka akasongea mbele pahala katika, kama akatungulia pahala katika msikiti, Akaondoka pale palipokuwepo, ikaanza mjadala. Wale masahaba Dhulyadaini, katika masahaba alikuwa akiitwa Dhulyadaini, akamuuliza maswali na Mtume akajadiliana naye, ni kweli maneno haya? Kama masahaba wote wakamjibu kweli, umekosea ya Rasulullah, ama umewata baadhi ya rakaa. Basi Mtume hapo hapo alizunguka akaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili akafanya nini? Akasujudu sujudu sahwi, kisha akapiga salamu. Kwa hiyo yamaanisha kwamba zama ya muda ulikuwa mfupi, na Mtume akarekebisha ile swala yake bila kuanza upya. Ama nyingine ni wa sunna, sunna ambayo tunasema hii ni amekusudia hapa na zile abaadh, zile sunna kubwa kubwa katika swala kama tashahud al-awwal, kama kunuti na kuleta sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kunuti na kuleta sala ya Mtume katika tashahud al-awwal. Hizo huwa ni sunna ambazo ukiziwacha ni muhimu zirudie. La yaudu ilaiha ba'da talabusi bil fardhi, hairudii sunna ikiwa mtu amejiingiza katika mambo ya fardhi. Yaani wewe ulikuwa ukete tahiyatu ya kwanza, lakini kwa bahati ukawa umesahau. Ukakete ya tahiyatu ya kwanza lakini ukasahau ukasimama. Ukishasimama ushaingia katika rukni pale, ushaingia rukni ya kusimama ni rukni, ni fardhi ile, ufai tena kurudi, ufai kurudi. Hata pene kama ni imamu ukasikia subhanallah zimezidi huko nyuma, shauri yao, utorudi nyuma, utaendelea kwa sababu ushatalabas bil fardh, ushaingiliana na mambo ya jambo la faradhi lingine. Sasa utaacha vipi kusimama na kusoma alhamdu kwa ajili ya jambo ambalo umelisahau la sunna? Haitakikani namna hiyo. Kwa hiyo utaendelea na faradhi yako, utasoma alhamdu, uendelee na sala yako kama kawaida. Lakini yasjudu lisahwi anha, atasujudu kwa ajili ya kulisahau hilo, atasujudu kwa ajili ya kusahau badala ya hilo ambalo ameliwacha. Atasujudu sahwi badala yake, na lakini hatulirudia kama tulivyoeleza. Ukiwa ushaingia katika jambo la faradhi na hili uliloliacha ni la sunna, basi huna haja ya kusema kwamba nirudie. Katika alfajiri raka ya pili umeshainama, umefika mpaka kiasi cha kwamba wewe sujudu sasa, Allahu akbar, kurubia kusujudu kabisa, ukasikia subhanallah nyuma, ama ukakumbuka mwenyewe pena swali peke yako, ama wewe ni maamuma, pale hutorudi. Lakini ikiwa ni maamuma, samahani, ikiwa ni maamuma huwezi kufanya nini? Huwezi kutorudi, lazima umfuate imamu. Kumfuata imamu ni faradhi nalo pia, maadamu ushatia nia usali fardhu salati alfajri rak'atayn lillahi ta'ala maamuman, ushajitia katika tini ya swala ya yule imamu. Kwa hivyo atakalo kulifanya imamu kwako wewe ni faradhi ulifuate. Kwa hiyo ikiwa imamu amesahau na wewe lazima usahau, utakalo lieleweke pia. Lau mathalan imamu amesahau tahiyatu ya kwanza, tashahudi ya kwanza, akasimama, wewe maamuma una haki ya kumtanabahisha kama tulivyoeleza, utasema subhanallah. Imamu hakuelewa ama hakukumbuka ama hakukubali. Mara nyingine inaweza kwa imamu anajua kwamba mimi raka ya kwanza chini, si raka ya pili. Imani yake mtu kwa raka ya kwanza akaamua kusimama, ama ona pengine mimi nishakete tahiyatu hii nini raka ya nne, kitu kama hicho, ama hakukumbuka kwa sababu gani mimi nimetanabahishwa, akasimama mpaka juu, na wewe lazima mfuate imamu wako, na lazima mfuate imamu, wala mfai kusema kwamba imamu amekosea na mimi sitokosea kama yeye. La, maadamu jambo la sunna ni lazima umfuate imamu wako. Mfai kusema kwamba mimi nitamwacha imamu kwa jambo kama hili. Kia jambo la faradhi, mathalan imamu apanda rakaa tano na wewe ushamwambia bwana siko huko, umepiga subhanallah, imamu asikii, usikariri subhanallah mara 10 wala mara 20 wala usipige kelele sana wala usinene. Subhanallah, ilete dhikri katika moyo wako kwamba mimi ni dhikri hili, Na imamu akisikia atakumbuka. Kisha baada yake amerudi imamu, ahlan wa sahla. Hakurudi imamu, wewe mwate sasa pale, utamfariki, utatana naye, kwa sababu ukimfuata wajua kwamba imamu amekosea. Hili sasa ni kosa, endalo kulifanya ni kosa la kuharibu swala. Sawa? Raka ya tano hufai kuswali katika swala yoyote. Hakuna swala yenye raka ngapi? Yenye raka tano katika swala za maktuba za faradhi hizi, hakuna swala yenye raka tano. Kwa hiyo wewe ikiwa utamfuata imamu raka tano, ujue huna swala, nyote wawili mtaharibikiwa. Tunafahamiana? Labda pengine yule imamu aweza asiharibikiwe kulinganisha na wewe, kwa sababu imamu mwenyewe ajua ni raka ya nne, hesabu yake amwambia ni raka ya nne, wewe una hakika kwamba raka ya tano. Kwa hivyo wewe utakuwa umefanya makosa na imamu hakukosea, kwa sababu yeye dhana yake amwambia ni hivyo, na dhana katika swala yakubalika, ndivyo inavyotakikana. Yaani lazima katika swala yako ufuate ile akili yako inavyokupekesha. Hata watu huko nyuma wote wakakwambia namna gani, usiwafuate. Madhara hivyo, imamu amesimama atakusoma raka nne, jamaa amemgongea, subhanallah. Imamu akifikiria, subhanallah, jamaa anambia raka ya nne hii, lakini mimi naona ya tatu bado. Jamaa subhanallah, ameshikilia tu. Ukiangalia watu wote msikitini hawataki kuinuka, umeinuka peke yako, simama uinuke, wala usiulize. Angalia vile itikadi yako inavyokuambia. Tumefahamiana? Itikadi yako inavyokuambia. Ikikwambia kwamba sasa ni raka ya nne, basi endelea keti na tahiyatu yako, malize, na ikwambia raka ya tatu, simama tena uongeze raka. Hata kama ni maamuma katikati ya msikiti, watu wote wamemfuata imamu kuinama na kuinuka mpaka dakika mwisho, imamu apiga salamu, wewe sema kwamba bana, hii ni raka ya tatu. Watu wote wapiga salamu, wewe itikadi yako kwamba sasa raka ngapi? Raka ya tatu. Inuka utimize raka ya nne. Ukiangalia msikiti mzima uko chini, lakini wewe peke yako umesimama, watu wote kuangalia peke yako makipia katika msikiti, haina shida. Haina shida, endelea na swala yako. Kile kilichoko akilini mwako ndicho kitakachokukutengezea swala yako, sio kilichoko katika akili za watu. Tumefahamiana? Mpaka ukihakikisha kwamba mimi nimekosea kweli, nakumbuka kweli tuswali raka nne, pale utaketi, lazima uketi, hata kama uko ushasimama lazima uketi umalize na watu. Lakini kama akili yako kwamba mimi ni raka tatu, lazima ufuate akili yako inavyokuambia kwamba sasa raka tatu ni raka tatu, utaendelea nayo hivyo hivyo. Taib, hapa kidogo tumeyavuta kidogo, lakini ni maudhui muhimu, na mara nyingi watu hudangana katika swala, katika masala kama haya, hasa ikiwa ni baina ya maamuma na imamu. Imamu akikosea maamuma utatizika mara nyingi. Kwa hiyo usitatizike. Ikiwa ni jambo la sunna, mfuate imamu pale aendapo. Hakusimama tahiyatu ya kwanza, hakuketa tahiyatu ya kwanza, sijui hakuleta dua fulani ama dhikri fulani, ama hiyo haina shida, sawa. Ama katika masala ya kunutu kadhalika, imamu hakuleta kunutu katika alfajiri, ile mfuate imamu tu, hakuna, kwa sababu ile ni sunna, ile ni sunna, japokuwa ni sunna muhimu. Akimaliza imamu, kama imamu hakuna nini, wewe unataka kuleta sujudu sahwi, waweza kuleta sujudu sahwi, tumefahamiana? Lakini usimkhalifu imamu kwa ajili ya jambo la sunna. Ama likiwa jambo la faradhi, sasa hapo ni kila mmoja afuate itikadi yake, kila mmoja afuate dhana yake na itikadi yake, yamwambia vipi, wewe uonaje kwamba hii ni raka ya tatu ama ya nne? Vile unavyoona wewe ndivyo ufuate, hata kama imamu hakufuata vile unavyofikiria wewe. Tayib, hiyo ni sunna ambayo ni ya baadhi. Ama alhay'a ambazo ni hizi sunna nyingine, la yaudu ilaiha ba'da tarkiha, hairudii akiacha. Wala yasjudu lisawi anha, wala sujudu sawi kwa ajili ya hizo hay'a. Sunna nyingine, mtu badala akiinuka katika rukuu amesimama tu hivi hivi tu bila kusema Allahu Akbar wala kusema sami Allahu liman hamida wala kunena chochote.
Amesimama tu, mara jamaa shtukia mtu amesimama tu, ama amesujudu tu, tukiwa mtu amesujudu tu, hakuleta Allahu Akbar wala chochote pale, haina shida. Haina shida, ile ni sunna, na ukiwa utaileta utapata thawabu zaidi, na ikiwa utaileta hupati madhambi. Atahiyatu ya kwanza ukiamua kuiacha kusudi pia haina shida. Wewe una haraka pengine, waona mimi hapa nikiswali pengine nataka kusafiri na uko mjini kwako, waona mimi nikiswali na tahiyatu hapa taongezeka dakika nzima hapa ya tahiyatu, kwa na muda hautoshi. Kwa hivyo watana na tahiyatu ya kwanza, simama moja kwa moja. Ukimaliza raka pili, Allahu Akbar, simama moja kwa moja kwa kusudi, haina shida. Lakini ikiwa ni masala ya waka haraka haraka tu na uvivu tu peke yake, unajua kwamba hiyo ni sunna, na sunna inanyongeza katika ibada zako, inanyongeza katika thawabu zako, inanyongeza katika mizani yako ya mema. Kwa hiyo ukiacha utakuwa umeacha mema kadhaa na maana kadhaa, kheri nyingi utakuwa umeziacha kwa ajili wewe sema kwamba hii ni sunna. Sunna ni kwako wewe, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujui amekupangia thawabu gani katika ile sunna ndogo ambayo unaiacha. Subhanallah alazim wa bihamdi katika rukuu, Subhanallah rabbil ala bihamdi rabbi ighfirli warhamni wajburni, mzeze katika nini, katika tahaya, katika jalsa baina sajdataini, zile Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim mpaka mwisho salatu Ibrahimia, zile dua za mwisho baada rabbi ighfirli Allahumma ighfir ma qaddamtu ma akhartu ma asrartu ma anta a'lamu bihi minni, zile kwa mwisho wa nini wa tahiyatu, zote zile ni sunna zilipokewa kwa Mtume swalla salam, alikuwa akizileta, na wewe ukiwa utaleta ni thawabu kwako wewe, ni bonus, ni faida kwako wewe, na ikiwa hutozileta basi hasara itakuwa kwa nani? Itakuwa kwako wewe mwenyewe, lakini swala yako itatimia, swala yako itakuwa sahihi. Ukiacha jambo la sunna, ukiacha jambo la baadhi, hata kama ni kwa kusudi, swala yako iko sahihi, lakini itakuwa ni sala ambayo haina uzito. Umevaa kanzu ambayo haina vifungo, au pengine haina mikono. Tambia umevaa kanzu lakini kanzu yenyewe haina mikono, au umeingia msikiti ambao hauna milango wala madirisha. Ni msikiti lakini hauna milango wala madirisha wala kutandikwa mazulia, lakini ukiingia ndani utapata thawabu za itikafu. Tumefahamiana? Wa hakadha. Kwa hivyo na swala yako nayo itakuwa ni kama namna hiyo. Una nyumba wajistiri ndani, lakini haina chochote ndani yake. Wa idha shakka wal hay'atu, hizo haya la yaudu ilaiha, hazirudi. Ukisahau kusema sami Allahu liman hamida, batana nayo, endelea na kile ulichojaliwa kusema. Kama umesema katika rukuu, ukiinuka umesema Allahu akbar, huna haja kurudia. Sema Allahu liman hamida, huna dharura kurudia. Utaendelea na ile ile Allahu akbar yako laileta Rabbana lakal hamdu min as-samawati min al-ardi min al-mashtamshi ba'dahu, kisha utainama tena usujudu Allahu akbar, sujudu kama kawaida. Wala yasjudu lisahwi anha, wala sisujudie sahau baada yake. Hakuna sijdatu sahwi ikiwa mtu amesahau tu katika zile sunna za nini. Haya ndio madhhabi ya Imamu Ash-Shafi'i radhiallahu anhu katika masala haya. Wa idha shakka fi adadi ma ata bihi min ar-rak'ati bana ala al-yaqini, akisahau idadi ya raka kama tulivyotanguliza, akisahau idadi ambazo amezifanya katika rakaa, bana ala al-yaqini, atajengea kile ambacho anayakini nacho. Mimi nina hakika ameswali raka mbili, lakini tatu na ya nne sina hakika, lakini mbili na imani zimepita na hakika zimepita, ni tatu na nne na wasiwasi, sijui itakuwaje pale. Hapo bana ala yaqin, al-yaqin, atajengea yaqin, atajengea nini? Atajengea kile ambacho chawezekana. Hata na yawezekana, lakini mimi naona wakati unakwenda mwingi, manake kawaida yangu huwa nikiswali kwa dakika 10 ama 7, lakini naona wakati dakika 10 ishapita, lakini sijui kama ameswali raka tatu wala mbili.
Ambaye atajengea ataanza kuanzia rakaa mbili umalize, hata kama dakika swala yako leo itafika dakika 20 na ifika, lakini ile kilichoko ndani ya akili yako ni kwamba umeswali raka mbili, tumia hizo raka mbili uendelee umalizie swala yako. Muhimu kile ambacho una hakika nacho. Ukiwa na wasiwasi, basi wewe itabidi ufanye nini? Usifuate wasiwasi wako, angalia ile lenye akili. Wasajada lisahwi, kisha atasujudu sahwi kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambiwa kwamba bana, wewe umekusuru sala leo. Alipothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliinuka kusali raka mbili, akaendelea akapiga salamu, akasujudu sahwi, akapiga na salamu sallallahu alaihi wasallam. Wa sujudu sahwi sunna, sujudu sahwi ni sunna, si lazima. Ikiwa mtu na sujudu sahwi na ameisahau, mtu amesahau tahiyatu kwanza, ameinuka amerudi na swala yake, kisha na sujudu sahwi yenyewe pia nao baada ya mwisho ameisahau nayo, pale itakuwa nini? Atapiga salamu ende zake, na hakuna shida, hakuna tatizo. Lakini akikumbuka haraka haraka aweza kurudia pale pale, mathala nilikuwa nimekosea, nafanya sujudu sijda sahwi, aweza kurudia sujudu sahwi kwa swala.
Wa sujudu sahwi
Sunna, sujudu sahwi ni sunna. Wa mahalluhu qabla salam, na pahala pake ni kabla ya salam. Yani ukishamaliza tahiyatu yako na dua zako zote za baada ya tahiyatu, pale utasujudu sijdataini, kisha utapiga salamu. Japokuwa kunao madhahibi mengine ambayo yaleta baada ya salam, lakini madhhabi ambayo ya Shafiia kwa hadithi ziliyoko ni kwamba ni kabla ya salamu. Faslun wa khamsatu awqati la yusalla fiha, na nyakati tano haziswaliwi illa salatan, isipokuwa swala laha, illa salatun laha sabab, isipokuwa swala ambayo inayo sababu. Tushamaliza namna ya kuswali, tumeelezana vizuri namna ya kuswali, na ikiwa na dharura swala zenyewe na arkani zake na sunani zake ni ngapi na idadi zake na kila kitu. Sasa tutazungumza je, masala ya nyakati. Turudia tena katika masala ya nyakati, japokuwa hili lilikuwa la mafurudhi lirudishwa katika wakati salati kule, lakini huu ni mtungo wa kizamani na watu pengine mtu alikuwa akizungumza tu akiendelea tu ile maudhui anamjia karibu ayaandika, amekwenda za kukumbuka jambo la muhimu akalirudia. Kama hivi sasa tuambia wa khamsatu awqati la yusalla fiha illa salatun laha sabab, nyakati tano haziswaliwi isipokuwa sala ambayo inayo sababu. Sala ambayo ina sababu peke yake ndio swaliwa katika nyakati tano, lakini isiyokuwa na sababu, sunna tu ya kawaida, umeamua tu mwenyewe umejisikia unataka kuswali, basi nyakati kama hizo haifai kuswali. Hapa tunataka kueleza kwamba ndiyo swala ni ibada muhimu, ni ibada tukufu, lakini kuna nyakati ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Mtume sallallahu alaihi wa sallama ametuambia kwamba nyakati kama hizi mtu hafai kuswali, haipendezi mtu kuswali, kwa sababu nyakati kama hizi pengine ni katika nyakati ambazo watu mara nyingi wasema kwamba ni nyakati ambazo hufananishwa na wale wenye kuabudu jua. Kuna watu ibada zao wakati pale jua linapokuwa katika hali fulani na hali fulani na hali fulani, hizo nyakati maalumu zao za ibada. Kwa hiyo nyakati kama hizo katika sharia yetu tunaambiwa tujitofautishe na, kama tulivyoambiwa tujitofautishe na Mayahudi katika nini? Katika Ashura na Tasua. Kwa wao swali ya Ashura, wafunga Ashura, sisi tukaambiwa tuongeze na Tasua kwa ajili ya kutofautiana na wao, na hizi swala zimezuiwa hapa kwa ajili ya kutofautiana na wenye ibada ya kuabudu jua, ili tusiingie katika fikra za watu kwamba hawa jamaa waabudu majua na wao, kwamba jua likitokeza na wao wakiswali, ama tukashirikiana na wao katika wakati Mmoja. Mtume sema sala imepokea na an Uqbah bin Amir kama ilivyokuwa kwa Muslim, thalathu saati kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fina, masaa matatu Mtume kwa akituziwia kusali ndani yake, wa an naqbura fiha mautana, na kuzika maiti wetu, hina tatlu shamsu bazighatan hatta tartafia, likichomoza jua mpaka liangatike, yani baada ya kutokeza jua, sunrise, shuruq ya shams, mpaka liangatike lipande juu kidogo, kama vile tunavyofanya sisi wakati wa salatul ishraqi, pengine dakika 15 baada ya shuruq shams, baada ya kuchomoza jua, kisha likainuka tena kiasi cha robo saa. Wa hina yaqumu qaimu dhahira, na wakati anaposimama mnyama wakati wa mtana, yani inapokuwa ardhi imeshika moto katika nchi za Kiarabu kule, wale ngamia huwa wakiketi katika ardhi, lakini jua likiwa kali sana, wakati jua liko katikati, sawa, jua liko katikati mpaka imekuwa hata wale ngamia hawawezi tena kustahimili kukimbia katika jua, wakaondoka. Maanake ngamia ni mnyama mwenye kustahimili sana, lakini akiona hapa sasa amenishinda na jua limezidi, huondoka. Na mara nyingi huwa ni time ambayo jua liko katikati ya kichwa cha mtu takriban, Liko katika wanaita katika istiwa jua kitwa au ita zenith kwa Kizungu. Hapo huwa wale ngamia hushindwa na ile jua na akabidi aondoke. Lakini kwa nchi zetu huku nafikiri ataketi ngamia siku nzima bila kufikiri, maana alhamdulillah hatuna joto kama hilo lililoko Arabuni. Wa hina tadhifu shamsi lilghurub, na wakati jua linapoelekea upande wa magharibi, yani lataka kuzama, wakati jua lataka kuzama, hapo hairuhusiwi mtu kuswali swala yote tu, amue tu mimi ngoja niinuke ni swali. Bali wanazuoni wengine wasema kwamba hata swala ambazo zina sababu mtu si uzuri kuswali time hizo. Mathalan mswali umetawadhi ama tahiyatul masjid katika time kama hizi pia si nzuri, bora usubiri kidogo ili uweze kuswali baadaye, kwa sababu kuna madhhabu mengine kama ya Abu Hanifa, wao kwa wao ni karahatu tahrim, ni haramu kabisa kuswali katika wakati huu ambazo ni nyakati tano hizi kwa wao, kulingana walivyofahamu hadithi, na Abu Hanifa ni imamu maarufu na ni mtu wa kutegemewa, wao kwao ni haramu. Kwa hiyo ikiwa na wewe utaona khuruja min alkhilaf, ili utoke katika makosa, usije ukaingia katika makosa ya kwamba ni kuingia katika haramu ambapo Abu Hanifa kwa kiaona kwamba ni haramu, na wewe usije ukaingia katika ile ambalo aliona yeye ni haramu, ukaona uwate kusali, basi pia si ubaya, kwa sababu kwetu sisi ni karaha, kwake yeye nini ni haramu. Kwa hivyo bora watanalo kabisa, tumefahamiana. Hata ambazo za sunna pia, ambazo ingia katika usuna pia, ukiona uziwate pia ni sawa, ukiziwata kuchelewa upandoni. Ukiwa mwenyewe ni mtu ataka kupatiliza sunna na kuswali kila wakati, kila kitu katika sharia kina namna zake na kina tafsiri yake. Hakuna kulazimishana, hakuna kwamba lazima wewe ufikirie vile ninavyofikiria mimi, kwamba mimi kwangu mimi ni sunna basi lazima kwako wewe ni sunna, kwangu mimi ni haramu lazima kwako wewe iwe nini, iwe ni haramu. Katika sharia hakuna masala hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa nafasi, ikiwa mtu atajitahidi mwenyewe afanye bidii, ajaribu, aone kwamba hii ni ndia aweza kuwa sawa, akifuata basi hana matatizo. Swala hizi ni hazifai kuswaliwa isipokuwa katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaziwia watu akamwambia, msikatazeni mtu yoyote kuswali sala wakati wote atakapo katika mji wa Maka, katika haram ya Maka, katika haram ya Maka, ile sehemu ambayo inaitwa ni haram katika Maka na katika msikiti wa Maka wenyewe, pale waruhusiwa kuswali wakati wote.
Wewe umekutokea tu kwamba mimi nataka kuswali, inuka uswali. Swala gani? Sunna tu lillahi taala, yafaa, haina shida. Ama swala ambayo ya nne wataka kufanya umra, kuna swala ya tahiyya ya ihram, wataka kufanya umra. Sasa ukifanya katika maule pia yafaa uswali wakati wowote. Lakini sala ambayo katika msikiti, katika miji mingine, sala ambayo haina sababu ama sababu yake itakuja baadaye, kama salatul musafir. Salatul musafir, mtu akitaka kusafiri ni sunna swali raka mbili kabla hujapanda gari, ni sunna ufanye uswali raka mbili ya kupandia gari. Safari yaja kabla swala ama yaja baada ya swala? Ukishaswali ndio wasafiri, sio? Yani safari yaja baada ya kushaswali. Kwa hiyo hii ni sababu ya wewe kuswali, ni safari ambayo itakuja baada yake, tofauti na tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni kwa sababu umeingia msikitini. Kuingia msikitini yaja kabla au baada ya kuswaliwa? Yani unaswali kwanza kisha ndio ingia msikitini, ama ingia msikitini kisha ndio waswali? Nani atanijibu? Ha? Mwanzo ingia msikitini uswali, kisha mwanzo ingia msikitini kisha ndio utaswali, sio? Ha? Sababu waingia msikitini. Wewe huwezi kuswali tahiyatul masjid ukiwa nje ya msikiti, haina maana hapo. Tumefahamiana? Ha? Kwa hivyo mwanzo waingia msikitini, kisha baada yake ndio waswali. Mwanzo watawadhi, ukishamaliza kutawadhi kisha ndio waswali sunnatul wudhu mathalan. Mwanzo ingia wakati wa dhuha, kisha baada ya kuingia dhuha ndio waswali swala ya dhuha. Sababu yake ishatangulia, lakini kila sababu itakuja baada yake, kama nilivyopigia mfano salatul safar ama salatul musafir, ambayo sio zile swala za jamu na kasri ambazo tuzijua. Hii ni swala ya sunna ambayo musafir afa aiswali kabla hajasafiri, kabla hajaingia katika basi. Wewe uko nyumbani kwako, ushaelekea kwamba utakupanda basi, pale pale nyumbani inuka upige raka mbili, kisha baadaye uende ukapanda gari yako. Hii ni kabla. Tumefahamiana? Sababu yake haijatokea, hujasafiri wewe bado. Tumefahamiana? Pale wewe hujasafiri, ukiwa kwa nyumbani kwako uko katika safari. Ha? Wewe kwa nyumbani kwako bila shaka huwa huko katika safari, wewe hujaingia katika safari. Kwa hivyo sababu yake itakuja baada yake, lakini ni sunna usali kabla haijaja hiyo sababu. Wewe umetia tu nia kwamba nasafiri mimi, nafaa kuswali. Tumefahamiana? Istikhara kadhalika. Istikhara mfano kama hono pia, sababu wewe una nia kufanya jambo fulani la kheri, lakini umshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ushafanya lile jambo ndio waswali ama waswali kabla hujalifanya lile jambo? Bila shaka kwanza waswali kisha ndio walifanya lile jambo. Kwa hiyo hii ni sababu mutaakhir, sababu yake kitakuja baada yake. Wewe wafanya istikhara kabla waswali kabla hujafanya lile jambo lako. Kwa hiyo hii ni sababu mutaakhir. Kwa hiyo sababu ambayo ni muqaddam, ama kitu chenye sababu ni ile sababu ambayo imeshakuhakikishika, ishapatikana, kushatokea jambo, ushaingia ndani ya msikiti, ni sababu ishatokea tayari. Ushatawadhi, ni sababu ishatokea tayari. Ishaadhiniwa adhuhuri, wataka wafaa usali swala gani kuadhiniwa dhuhuri? Wafaa usali kabla ya dhuhuri, sio? Kwa hivyo pale sababu ishatokea ya kufanya nini? Ya kuswali kabla ya dhuhuri, pale ile sala ambayo inayo sababu, tumefahamiana, na sababu yake imetangulia tayari. Lakini sababu ambayo kitu ambacho kina sababu ni swala ambayo haina sababu, wewe waswali tu, ama waswali kwa sababu ya jambo ambalo halijatokea, litatokea baada yake. Kwa hiyo hapo atuambia Mtume, atuambia kulingana na hadithi ya Mtume na tuelezewa na mwenye kitabu, khamsatu awqati la yusalla fiha illa salatan laha sabab, illa salatu laha sabab, nyakati tano hakusaliwi isipokuwa swala yenye sababu. Baada salati subhi hatta tatlu'a shams, baada ya swala asubuhi mpaka jua litokeze. Hufai kuswali, ushaswali alfajiri, Ushaswali alfajiri, ufai tena kusali swala yoyote. Na ndio utaona baada ya swala alfajiri watu keti tu msikitini, wakashika misafu yao, wenye kutalii, wenye kufanya ngale mashughuli yao wakafanya, lakini hawaketi, hawainuki kusali, sababu haitekani mtu asali baada ya salatu subhi hata tatlu shams, mpaka jua lifanye nini? Lichomoze, patikane sunrise, jua lichomoze, hapo itakuwa ndio ile muda kuzuiwa umekatazwa. Lakini pia tuambia waida tuluiha, na wakati jua likitokeza, hata tatakamala wa tartafia qadra rumhi, mpaka liangatike zaidi, liangatike zaidi, liinuke zaidi, ile jua lisimame kiasi cha uti wa mfumo. Zamani ilikuwa kuna kipimo watu wakisema uti wa mfumo. Mfumo ni mshale ule mkubwa ambao mtu hushika namna hii akaurusha, sijui kama nitafahamika kwa kiasi, pengine ni kitu kiasi cha kimo cha mtu takriban, pengine ama ni futi kadhaa, ipungue futi 5 takriban. Mtu aushika ule mti na aurusha. Sasa hiyo ikiwa utaliona jua kwa macho yako kule mbali kwamba ile jua limesimama kiasi cha kadra rumhi, basi hapo itakuwa wewe waweza kuruhusiwa kuswali. Na hiki wanazuoni wamepima kwa wakati chenda kiasi cha robo saa, yani robo saa baada ya shuruqi shams, baada ya kwa jua limechomoza, lisimame, liangatike, liinuke, liinuke, liinuke mpaka lifike pahala ukiangalia lile jua liko mbali, na bila shaka limeinuka zaidi kuliko kulingana na kipimo cha hakika, lakini kulingana na makisio yangu yaweza kuwa kipimo kimo cha mtu kile, tumefahamiana ama ni chini ya kimo cha mtu, basi hapo utaneneo. Lakini kwa kupunguza kazi tumesema ni dakika 15. Wanazuoni wengi wasema ni dakika 15. Ikiwa umeona jua limechomoza baadaye zikapita dakika 15, wafaa kuanzia hapo kuswali. Wa idha stawat, na likiwa kati na kati, likiwa kati na kati jua, hata tazula, mpaka lipinduke. Jua likiwa katika juu ya kichwa kabisa, hufai kuswali. Jua likiwa katika juu ya kichwa hufai kusali kama tulivyoelezea, hata tazula, mpaka lipinduke kuelekea upande wa magharibi. Jua latoka mashariki limesimama mpaka limefika katikati kabisa, likifanya tu kidogo kupindukia upande wa magharibi, basi hapo utaruhusiwa wewe kusali, isipokuwa siku ya Juma. Siku ya Juma yaruhusiwa wakati kama hunu kuswali, ikiwa uko msikiti, uko mji wote, Mombasa ni Nairobi, ni Maka, ni kokote, waruhusiwa siku ya Juma wakati wa maghrib, wakati wa dhuhuri na kabla dhuhuri uswali bila matatizo yote. Lakini ikiwa si siku ya Juma, huruhusiwi kuswali kabla ya adhuhuri, kabla ya adhuhuri. Lakini wakati ule linapokuwa jua liko kati kati ya juu ya kichwa cha watu, ama juu wakati linapokuwa kivuli hakionekani upande hunu wala upande hunu, wakati kama huno ndipo inapokuwa hufai kuswali. Yategemea kila siku hubadilika nyakati kama hizo, pengine mara kwa dakika 23, mara dakika 30, mara hubadilika katika dakika 20 pengine mpaka dakika 40 takriban katika mwaka mzima hubadilika badilika saa kama hii. Almuhim, kabla ya kuadhiniwa dhuhuri usiswali, sio mwepesi kuswali katika ile, usivute swala yako sana mpaka saa 6, baada ya saa 6. Nafikiri tutastopisha kiasi kwa ajili ya adhani, kisha tutaendelea kumaliza huo mlango mmoja. Shukran, jazakallahu khair. Tukimalizia, atuambia kwamba wakati wa kwanza na wa pili ni wakati jua, wakati mtu anapomaliza sala ya alfajiri, anapomaliza kusali alfajiri mpaka jua linapochomoza, na wakati jua linapochomoza mpaka litakapokuangatika, litapokuinuka, litapokuwa juu kidogo, kiasi cha robo saa baada ya shuruq. Kadhalika wa idha stawat hatta tazula, likiwa katikati mpaka lifanye kupindukia upande wa magharibi, hapo itakuwa itaruhusiwa mtu kuswali wakati huno.
Wa baada salati al-asri, na baada yeye mtu kuswali alasiri, hata taghruba shams, mpaka jua lizame. Mtu ashaswali alasiri, hafai tena kuswali sala yoyote hata taghruba shams, mpaka jua lichwe ama lizame. Na hii ni tumeeleza kwamba ni swala za sunna, ni swala kama swala ya maiti au swala ambazo zina sababu. Tumesema kuna masala ya khilafu, kuna masala, lakini kama ni swala ambayo ni ya sunna tu, mtu ataka kuswali tu kwa kujiongezea thawabu, wakati kama huno haipendezi. Wa inda alghurubi hatta yatakamala ghurubuha, na wakati jua likizama mpaka limalize kuzama kabisa, ile mziringo wa jua upotee wote, wakati kama ule, basi hapo itakuwa waruhusiwa kuswali, yani mtakuwa umeingia katika magharibi inavyotakikana. Naona tukome hapa kwa leo. Tumeeleza masala ya mambo ambayo aruhusiwa mtu kufanya akishindwa ndani ya swala, nayo ni mtu kuswali kwa kuketi, kuswali kwa kulala. Kadhalika tumeeleza mambo ambayo mtu aweza kuyasahau ndani ya swala na namna gani ya kuyatadaraki na kuyarekebisha. Kadhalika tumeeleza masala ya nyakati tano ambazo tumezuiwa kuswali katika nyakati kama hizi, sala za sunna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa shukran wa jazakumullahu khair. Ikiwa kuna swali pengine mtu ataka kuuliza, tumeliweza kulijibu, itakuwa vizuri. Kuna swali?
Kama hakuna, tulikuwa tunataka kufafanulia zaidi, wengine labda hawajui ile kunuia zile swala ulizotaja labda za kama ya safari, wengine ubabaika hawajui wanuie vipi, ama waseme tunanuia kuswali swala ya safari kisha waondoke.
Yani wajua
Lakini mambo wengi hawajui.
nia ni muhimu kama tulivyoelezea, tulikuelezea hapa kwamba sala ya faradhi ni lazima utaje kwamba usalli fardha salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala. Ikiwa ni maamuma useme maamuman, lazima usome namna hiyo, usalli fardha salati dhuhri arba rakaati maamuman. Hii ni nyakati ya faradhi. Ikiwa ni kwa sunna utasema usalli rakataini au usalli rakatay wudhui mathalan, rakatay wudhui sunnatan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli rakatay safar sunnatan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ni utaje ile nia, ile jambo lako utakalo kulifanya, rakatay istikhara lillahi ta'ala, na siagha ni vile utakavyo mazungumzo, maelezo na ile nia ni vile utakapokuweza wewe kueleza. Si lazima uhifadhi kabisa hivi ninavyozungumza. Muhimu ni ile kuna vipengele ambavyo vinatakikana katika faradhi, ni lazima ueleze ni kwamba ni swala gani, kisha ueleze kwamba ni swala ya faradhi, kisha ueleze kwamba ni rakaa ngapi, kisha japokuwa kwa rakaa pia si lazima, rakaa pia si lazima, lakini ukitaja rakaa ndio, yani rakaa si lazima katika faradhi, samahani, rakaa si lazima, lakini ikiwa ni maamuma lazima utaje kwamba ni maamuma. Ikiwa ni maamuma lazima utaje kwamba ni maamuma. Kadhalika katika swala nyingine kama tarawih, waweza ukasema swali rakatay tarawih sunnata lillahi ta'ala, Allahu akbar, swali raka mbili za tarawih lillahi ta'ala, au maamuman, ikiwa swali tarawih katika jamaa wasema maamuman kwa sababu wamfuata imamu. Usalli ala hadha almayit arba'a takbirati lillahi ta'ala ma'muman, Allahu akbar, kama usalia maiti. Usalli rakatay safar lillahi ta'ala wa hakadha. Almuhimu kwamba utaje lile jambo katika sunna, utaje lile jambo ni jambo gani unalolifanya. Na ikiwa umeamua tu kuswali, umeamua tu umeinuka usiku wewe zimekuingia kwamba wataka kuswali, ushaswali raka za tahajjudi zako za witri ushazimaliza, ushamaliza swala mbalimbali, hujaswali tu pene raka witri, ukaona mimi naongeza tu, sali lillahi ta'ala, Allahu akbar, sali rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar, sali rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar, kusudie tu kwamba mimi nafanya jambo fulani hapa, mimi naswali lillahi taala, itakuwa imeshakutosheleza. Haina haja ya kueleza. Yani almuhimu kwamba nia ni kile kilichoko ndani ya akili yako, sio kile unachokitamka. Matamshi mara nyingine yasikubabaishe. Muhimu pale unaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, pale sasa ndo unapopitisha ile nia. Si lazima hata uitamke nia. Allahu Akbar, wafikiria nini unaposema Allahu Akbar? Ile unalolifikiria katika Allahu Akbar ndio nia yako tayari ishapita. Naam mzee.